Mlikutana wapi na profesa?
Panaitwa nini? American Chips.
Kinondoni.
Yes.
Hiyo ilikuwa usiku lazima.
Asubuhi.
Haiwezekani.
Haki ya Mungu.
Mwijaku bwana.
Asubuhi mimi nilikuwa ninaenda field kazini. Yeye anatoka sijui muziki, sijui wapi, sijui show, sijui.
Lakini wakati huo ulikuwa unamjua
Sijui, mimi nilikuwa sijui hata mambo ya muziki kabisa, ilikuwa sio maisha yangu.
kwamba anafanya muziki?
Alitambulisha mimi naitwa Joseph, naomba namba yako.
Hivyo tu.
Na mimi nikampa nikaondoka. Then
Hapo wala hata hujajua kama Profesa J, wewe umejua Joseph tu.
sijui tu Joseph tu, nikatupa namba huko, maisha yakaendelea. Kwa hiyo akakaa.
Kama ulitaka yani karaha utaki, chukua nenda.
Na kwa nini ilikuwa rahisi kumpa namba?
Kwa akakaa akasubiri.
Maana kuna ugumu mtu kukuomba namba na ukampa. Huyu vipi ananiomba namba?
Alikuja kistaarabu yani, alipokuwa akinisalimia alikuwa amekuja kistaarabu. Kwa hiyo na mimi nikampa namba, nikachukua kwake, tukaishia hapo.
Kuna somo nilipata bila ustaarabu.
La ustaarabu. Au unataka kujua ustaarabu alifanyaje? Yaani aliongea vipi?
Wewe ndio unataka kwenda sana. Mimi nimesoma nimepata ustaarabu.
Yaani watu wa humu ndani sio na matatizo gani?
Ehe, ikawa short and clear, hakuna kupoteza muda.
Yeah, lakini tulikaa kama 3 weeks kama sio 4.
Ukampa namba.
Ndo akaja kunitafuta yeye mwenyewe.
Okay.
Nadhani alikuwa anajiuliza maswali mengi, huyu anijui ama ni nini?
Au kavimba, tegemeana mkibadilishana pale utaanza shobo.
Na wakati huo tayari ameshaenda studio na nyimbo zake zinasikika.
Yes, alikuwa tayari alikuwa ameshaanza kuwa sijui ndo Nigga J enzi hizo.
Hiyo ni gaje hiyo.
Yes.
Okay. Baada ya wiki 3 akakutafuta.
Ndio tukaanzia hapo.
Okay.
Twende kwenye show Morogoro, lakini sikuweza kwenda. Lakini alikuwa yuko very decent, hata ambapo anatafuta muda na wewe, hakutafuti kihuni kama vile kwenye muziki, hapana. Nakuomba kabisa date, mnaenda sehemu, mnakaa, mnazungumza hivyo.
Lini ulijua kwamba kumbe huyu ndo mwanamuziki ni Gajei?
Si baada ya kujua kwamba anaenda kwenye show na nini, nikajua kama unifahamu, nikamwambia ni nani wewe, ndo akajitambulisha.
Morogoro anaenda kwenye kazi ukasema oh.
So tukaendelea kuanzia hapo.
Na uzuri ni kwamba ulikuwa ushawahi kusikia kwamba kuna mtu anaitwa Profesa J au Nigga J.
Nigga J. Ndo nikaanza kumtafuta sasa kujua yeye ni nani.
Nigga J. Yukoje, anafanya nini?
Nigga nani?
Yeah.
I see. Umeona mambo yanavyokuwa. Sio wewe unamfuata msanii unaenda kumDM wewe. Unajileta wewe mwenyewe waanze kujieleza.
Subiri uombwe namba, na ukiombwa namba kuwa na stara.
Ndio mmoja kujua ukienda kuomba namba kwa mtu uwe na adabu.
Na kipindi cha Nigga J tulimheshimu profesa.
Okay.
Maana aliacha kazi kabisa kwa kampuni kubwa. Alafu akaingia kwenye maisha ya sanaa.
Hicho kipindi sasa sita kwa tukijui. Ongea unakijua kipindi cha
Hicho sasa
Cha Nigga J hapana.
Nigga J?
Hapo na wimbo gani? Zamani sana.
Kitambo.
Cha
Mio mkilikiti.
Mchemsha bongo sijui
Chemsha bongo wakati huo.
Chemsha bongo hii mpya bwana.
Chemsha Bongo si tayari ni Professor J.
Chemsha bongo tayari.
ile majina mi yes.
Hard Blasters kule nyuma kabisa.
Hiyo ni Brothers mmoja kwa Kigoma. Mechikishi
Kigoma.
Kigoma hiyo.
nyumbani wewe.
Bado una tongo tongo.
Nipo Kigoma kuna vitu
Wewe unamjua Nigga J?
Ah, mimi nafuatilia Bongo Flava.
Nigga J unakuwa unamjua?
Nigaje.
Hilo jina nalisikia, lakini kuanzia 98 ndio nimeanza kumfuatilia.
Unalisikia leo. Sawa. Baada ya hapo mahusiano yakaenda, mkakaa miaka 10 na alafu baada ya hapo mkaingia kwenye maisha mapya ya ndoa ambao ndo mwaka wa 6 leo hii.
Yeah.
Maisha ya ndoa, ndoa ilikuwaje?
Ndoa ni tamu lakini ina changamoto zake nyingi tu. So usipokuwa makini unaweza ukajikuta unatoka ndani ya miezi miwili. Kwa sababu unapofunga ndoa na shetani anakuja karibu na wewe. So usipokuwa makini utajikuta tu kwamba siwezi na break up, naendelea na maisha yangu mengine. Yaani the moment mkiingia kanisani kwamba nimekubali, ndio pale pale mambo yanaanza. Inaweza kaanzia upande wa mwanamke au upande wa mwanaume au pote kokote tu.
changamoto.
Kitu gani umekibadilisha wewe binafsi tukiachana na profesa baada ya kusema ile miaka 10 na ilikopo ya mahusiano, sasa nimeingia katika maisha ya ndoa miaka 6 ambayo umekaa ndoa? Vitu gani ambavyo ili uvibadilishe katika sura mpya sasa ya kuwa mke?
Kwanza lazima ujifunze kuishi na mtu kwa sababu yule hamjazaliwa pamoja. Kwa lazima ujue sasa kuna vitu ambavyo natakiwa nivifuate vya kwake, kuna vingine inabidi avifuate vya kwangu. Kwa hiyo vyangu vingi niliacha na yeye baadhi ya vitu aliacha, ndio tukaweza kusonga.
Hilo la kwanza. Rule number 1. Naelewa moja yako Uishike.
Lazima upunguze, kuna vitu vipunguze.
Sawa. Rule number 2 tunakuja.